Hivi unajua kwamba kuna watu wanaweza kupendana sana lakini wasiweze kuishi pamoja? Kuna sababu kadhaa za kisaikolojia na za kimaisha ambazo zinazopelekea wakati mwingine washindwe kuishi pamoja japokuwa wanapendana sana. Twende. Kwanza ni tofauti ya malengo ya maisha. Watu wawili wanaweza kupendana sana lakini malengo yao ya maisha yakawa tofauti, mfano kazi, mahali pa kuishi au ndoto za baadaye. Pili ni tabia au haiba tofauti. Upendo peke yake hauondoi tofauti za tabia. Kama mmoja anapenda utulivu na mwingine anapenda maisha ya haraka haraka au uhuru mwingi, inaweza kuwa ni vigumu kuishi pamoja. Tatu ni muda au mazingira mabaya. Wakati mwingine watu hukutana wakati ambao maisha yao hayaruhusu kuwa pamoja, kama vile kazi, familia, masomo au hali nyingine. Nne, upendo hauondoi maumivu yote. Mnaweza kupendana sawa, lakini bado mkawa mnaumizana kihisia kwa sababu ya wivu, kutokuaminiana au mawasiliano mabaya. Tano ni ukuaji binafsi. Wakati mwingine mtu anahitaji kukua kwanza kama mtu binafsi. Kuwa pamoja kunaweza kuwazuia wote wawili kufikia uwezo wao kamili. Na mwisho ni shinikizo kutoka nje, kama vile familia, jamii au tamaduni. Wakati mwingine zinaweza kufanya watu wawili wasiishi pamoja hata kama wanapendana.